Rubaba TV.
Niguse.
Usipige kelele sawa?
Acha bwana.
Afande Hamisi. Jambo afande.
Simama hapa hapa.
Anaenda wapi kwani? Huyu aondoki, yeye ndo mama yake, huyu aondoki.
Nimesema simama. Unasimama hapa hapa.
Huyu aondoki.
Jaribu tu kunigusa.
Anaondoka wapi?
Mama usinipelekeshe. Mimi sio mwanamke mwenzio, umeelewa?
Twende kule. Acha bwana, acha.
Nini?
Unaletea vitu vyako
Nini?
Acha bwana, acha.
Unadhani inauzwa? Inauzwa.
Hebu kwenda bwana Bakari wa
Niende.
Acha bwana.
Kibweni Darajani.
Hebu tulia kule.
Kunitisha kwa
Nenda kule bwana. Nenda kule. Nenda kule.
Mimi sasa hivi niko Kibweni Darajani.
Aende wapi? Acha. Haendi popote. Simama hapa.
Huyu si yupo anamuelezea.
Simama hapa.
Bwana wewe.
Unakuja kunigusa. Gusa hii uniform uone. Mama unampeleka wapi?
Usiguse bwana.
Nakuuliza unampeleka wapi?
Yupo yule pale kaka yake si anasubiri.
Kuna watu wamekuja hapa nyumbani.
Kaka yake ndo nani? Afande Angelo.
Hata mimi kanichukua.
Afande Angelo. Kuna mwanajeshi hapa kopra amemgomesha na huyu kaka anakuja kumsukuma.
Hajamgomesha, nimemgomesha mimi hapa. Ndio mama yake nimesema hivi.
Umemgomesha wewe ndio mama. Sawa. Kaka yake ni mwanajeshi kopro, yuko hapa anasema haendi.
Huyu hamwezi kumchukua, hao wamekuja wawili kumchukua.
Umeona? Kwa hiyo wanachodai wao wanataka kumchukua kumpeleka kituoni.
Wewe njoo afande, njoo. Wewe funga hapo kituo njoo.
Nikawaambia taratibu zinafahamika.
Yeye pia anaitwa jeshini. Arabi tunayo na ni mwizi. Yeye ndo anamfungia kituo na mamake anasema haendi popote.
Huyu hapa kuna
Wamempigia huyo mwanajeshi. Anasema mimi ni mwanamke.
Wamempigia simu. Kuna askari hapa amekuja.
Wewe kaka, mfuate afande. Niache hapa hapa.
Sasa hii ni video ambavyo hii karibuni imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na hapa kama unavyojionea ni tukio ambalo huyu askari wa kike ni kama inaonyesha ameenda kumkamata huyo kijana kwa tuhuma kwamba ni mwizi. Lakini unaweza ukaona kuna baadhi ya watu ambao huyu sijui ni mama yake na huyo jamaa pamoja na kaka yake, ambao kwa namna moja au nyingine inaonyesha wameweka ugumu. Sasa wewe binafsi una maoni gani kati ya hii video? Je, nani kati yao anaweza akawa na makosa au ni huyu askari wa kike yupo sahihi kuweza kwenda kumkamata huyu mtuhumiwa wa kiume? Lakini pengine weka maoni yako hapo chini kwenye comment, lakini pia usiache kusubscribe na kubofya makengele, lakini pia mjulishe mwenzako kuweza kupata habari na video kadha kadha.